Niwakaribisheni tena wapenzi watazamaji wa WinWin Online TV. Ni siku nyingine tena tunakutana katika dawati letu kuyajenga yale mambo ya msingi yanayotuzunguka katika jamii zetu. Ni mimi hapa Nadhila Rashidi, utakuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Mada ya leo nataka tuzungumzie usikivu. Leo tunataka tujadili kidogo hili neno usikivu. Tunajua kila mtu anasikia, aidha anapoitwa, anapoambiwa kitu, kila mtu anasikia. Hata wale viziwi wana njia yao ya kusikia, Kuambiwa kwamba hapa nimeambiwa kitu fulani, nimeelewa. Hili neno usikivu. Mara nyingi hili neno usikivu tunalichukulia luxury, kwamba fulani kaniita, basi nimemsikia, au fulani kaniambia kitu hiki hapa, nimemsikia, tunachukulia hivyo tu yani. Lakini hatujui maana ya neno usikivu. Tunalichukulia juu juu tu. Leo tunapenda tuangazie kitu kidogo, usikivu. Lakini hili neno usikivu, kwa nini hatulitilii maanani? Tunajua tunapojifunza kitu chochote kile, ili mtu aelewe vizuri lazima awe msikivu. Kwa sababu faida mojawapo ya neno usikivu, mtu anajifunza, ni kujifunza. Mtu anapokuwa anajifunza au anahitaji kujifunza, anahitajika awe na usikivu. Hili neno usikivu. Faida ya kwanza, anajifunza vitu anavyovijua na asivyovijua. Kwa sababu naweza nikatolea mfano mmoja. Umeitwa aidha na mtu wako, aidha na baba wa familia tuseme, aidha babako mzazi amekuketisha chini, anazungumza na wewe. Kinachohitajika pale kuwa makini, kuwa makini, ujifunze kumsikiliza. Kuwa ameniita, je, hiki kitu anachonielezea mimi, yani unahitaji ujue kipi alichokuitia, Yani kipi ambacho anaweza akakwambia. Unajua kuna mtu unaweza ukaongea naye, lakini yani ukamchukulia tu, fulani naye ameniita, ngoja nimsikilize au mazungumzo yake, akishamaliza basi. Lakini sio, vitu haviendi hivyo. Msikilize mtu kwa umakini, utajifunza vitu vingi, kwa sababu si kila kitu anachokuitia pale ndicho ulichokizoea. Hapana. Muda mwingine mtu labda ana topic nyingine, aidha anataka umsaidie. Usiwe unachukulia vitu simple, tujifunze kusikiliza kwa umakini. Ukijifunza kusikiliza kwa umakini utajua mambo mengi sana. Faida ya pili ambayo tunaweza kuipata kwenye neno usikivu ni heshima. Usikivu unamletea mtu heshima, kwa sababu mtu anayesikiliza kitu na kukifanya kitu katika usikivu mzuri, matunda yake huwa ni mazuri na anafanya kitu kilicho bora. Hapa kwenye usikivu lazima afanye kitu kilicho kizuri, kwa sababu aidha mkufunzi wake alikuwa anamfunza kamsikiliza vizuri, na ule usikivu wake umemsaidia kugundua jambo au kufanya jambo katika mstari ulionyooka. Kusikia huko. Kwa hiyo kusikia kunamletea mtu heshima hata unapozungumza, yani mazungumzo yenu baina ya wewe msikilizaji na baina ya yule anaokutolea, anaotohoa yale maneno kukwambia wewe. Ukiona umemkalia kwa umakini, yani atajua kwamba huyu, kwanza cha kwanza ile heshima yako, atajua tu kwamba huyu ana discipline fulani. Kwa hata maneno atakayoyaongea atajihakikishia moja kwa moja kuwa wewe umeyapokea katika mstari ulionyooka. Hicho kitu cha pili hicho, kwamba heshima. Katika usikivu pia unaweza kuwa na heshima. Kitu cha tatu ambacho naweza nikakizungumzia hapa ni uaminifu. Mtu msikivu mara nyingi huwa ni mwaminifu, kwa sababu hata ukimpelekea siri yako sio rahisi kwenda kuitoa kwa watu wengine, kwenda kuzungumza mambo mengine. Hapana. Kwanza anakuwa ni msiri. Yaani huwa ni mtu mwaminifu na ni mtu msiri. Hana yale mambo ya kuropoka ropoka, hana yale mambo au fulani kaniambia kitu hiki hapa fulani, hata bila kuulizwa, hata angali ameulizwa. Yaani lazima akulindie ile siri yako. Kwa mtu kama huyu ni mwaminifu. Unaweza hata ukamwambia kitu akakitunza. Hata umeenda kuomba ushauri. Na sio ushauri, sio kwamba mtu unamshauri kitu, aidha labda mtu kaja huko kuomba msaada kwako, ukajua labda anataka msaada wa pesa. No, sio msaada wa pesa tu, kuna msaada pia kimawazo. Kaa chini umjenge mtu. Sasa kutokana na ile heshima yako ambayo unayo, mtu hata kama ukiwa unamjenga kweli, Atakaa chini na atakusikiliza wewe. Faida nyingine hiyo katika usikivu. Faida ya mwisho ambayo tunaweza kuiangazia hapa ni kuepuka. Mtu msikivu anaepuka sana mambo ya kipumbavu, mambo yasiyokuwa na maana. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu anagombana na mwenzie, hawezi akafika tu pale akaanza kuropoka, we fulani mpige huyo, sijui nini, anashadadia vitu visivyokuwa na msingi. Hapana, yule mtu inatakiwa akukalishe chini au awachanishe na awasihi pia. Vitu vingine sio vya kushadadia sana. Mtu kama huyu hawezi kufanya vitu vya kijinga namna hiyo, hapana. Kwa hiyo usikivu pia huweza kumfunza mtu mambo mengi na huweza kumwepusha mtu vitu vibaya vya kufanya, akafanya vitu vilivyo vizuri. Mpenzi mtazamaji wa WinWin Online TV, kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena mpaka siku nyingine. Ni Nadhira Rashidi hapa. Usisahau pia kusubscribe on YouTube, tunapatikana kwa jina la WinWin Online TV. Instagram pia winwinmedia_Africa. Mpaka siku nyingine tena, kwa helini.